Refari ambayo alikuja ameharibu ule mchezo.
Refari karibu mchezo.
Karibu mchezo kabisa nakwambia, kwa sababu angalia mchezo ule, napokwambia mchezo ule ni mchezo wa ajira, au sio bana? Mtu akishakuwa kwenye mpira familia inamtegemea, au sio bana? Angalia mafaulo. Mimi ni mwana Yanga kindakindaki, sio Yanga wa kupapasa. Ukisikia Yanga kweli kweli, sisi ndio Yanga, sema hujui, au sio bana? Lakini ukiangalia faulo alizocheza Damaro ambao ni mchezaji wa Yanga, zile faulo alizozicheza, au sio bana? Mtu aweze kucheza faulo nne, au sio bana, asipate hata kadi, kwa sababu namsababisha watu wengine wapate nini? Majeraha. Na uchezo ile ni ajira. Damaro kacheza makosa mangapi pale? Wewe unasema fair. Ile sio uwanja wa vita, ule ni mchezo, lazima uwalinde. Kwa hiyo yule unampa nguvu, alafu kila mtu mchambuzi anakuja kusema hey, mambo ya kwa hivi, refa mzuri, refa kafanyaje, refa kuhamiza wenzio. Angalia Damaro kafanya makosa mangapi pale? Moja kaonywa, mbili kaonywa, baadaye kafanya nini? Hajapewa hata kadi yoyote ile. Angalia huyu nani huyu namba 6 wa nani huyu Kagoma kafanya mistake ngapi pale? Kawaumiza wangapi pale? Au sio bwana? Unaangalia mambo aliyocheza rafiki yangu mpaka wanatoka Damaro huyu Kagoma, mambo aliyofanya, refa anakuambia hivi. Mtu anafanya makosa, mwetu anakuambia huu kitu gani? Na maana unampa power, hata baadaye anaumiza wenzio, sio vizuri. Ila mpira ni dakika 90, au sio bana? Tukubali tumefanyaje? Tumeshindwa. Yanga wamechukua nani, Simba wamechukua ubingwa, au sio bana? Kabla ile kombe 150 wamechukua, sisi tumechukua 100, ni jambo la kushukuru, au sio bana? Na ubora wa Simba kila siku nakwambia, sasa hivi dabi yoyote ile, hata mtu akiwa mbovu, hata Simba akiwa mbovu, Yanga akiwa mbovu, dabi ni dabi, usije ukamezea hata uwe na profession gani, kwa sababu ule mpira unachezwa ndani ya nje na nje, au sio bana? Nje ya uwanja.
Kabla ya mchezo nilichukua risiti yako, ulisema unaenda kuwanyoosha hata iweje.
Ndio nienda kuwanyosha mwanajeshi yoyote ule, ukienda kwenye mapambano, au sio bana? Hata ukiangalia ukichunguza, ukiona mimi nitapigwa, huwezi kusema nitashindwa, au sio bana? Hata siku moja huwezi kusema mimi naenda kupigana vita eti nitashindwa. Hapana, hapo sio majeshi narudisha nyuma. Hata ukiona kuna giza utasema nitashinda, utapambana, au sio bana? Alafu kitu kingine naweza kusema, huyu msemaji wetu Ali Kamwe aangalie kwenye vita. Kwenye vita, narudia tena, mimi waga siongee kwa vipi, wakitaka wanitafute, wakitaka wafanyeje. Wenye kwenye vita unavaa msuli, vita kabisa, kupambana, unavaa msuli. Hivi usemaji gani? Mambo mengine uzalendo vipi? Unavaa msuli, hata ukiona mwenzio ananyongewa, msuli ukidondoka itakuwaje? Kwenye vita, msuli kwenye starehe, Simba Yanga kashafunga, au sio bana? Kashapata ushindi, ndio unapata msuli, ndio unapambana. Lakini wewe unavaa msuli unaenda kwenye vita. Vita gani hivyo rafiki yangu? Wasemaji msilete uzalendo. Simba na Yanga ni vita, baadaye uzalendo, au sio bana? Asirudie mambo kama hayo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wa rehema, vijana wamerudi. Tunajipanga kwa mchezo wa tarehe 3, lolote linaweza kutokea.
Pengine ulilalamika na refa ambaye kaamua ile mechi kutokana na matokeo ambayo umeyapata, amepoteza mchezo. Kuna kosa la refa ambalo limeonyeshwa pale?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile Mungu wa rehema, refa hajatumia makosa yoyote, ila makosa aliyoyafanya, au sio bana? Makosa aliyoyafanya ni kwa vile watu wamefanya faulo nyingi, au sio bana, bila kuadhibu hata kadi, au sio bana? Na pale unawapa uzoefu wachezaji wengine wafanyeje, wawe majeruhi, au sio bana? Sasa mtu amefanya kosa la kwanza, kosa la pili, kosa la tatu, kosa la nne, kosa la tano, au sio bana? Humpi hata kadi ya kumuonya, unamsababisha hatari wale wachezaji wengine. Angalia nani alivyofanya Damaro, kacheza faulo ngapi? Wewe unamuita unamuonya, baadaye anarudia pale. Unamuita unamuonya, anarudia pale, au sio bana? Unasababisha wale ambao wanacheza mpira wanajua mpira ni nini, unawapa hatari, kwa sababu mpira ni ajira. Ukishakubalika kwenye mpira, ujue familia inakutegemea, hata sisi tunakutegemea, hata wanayanga tunakutegemea, sio kwa hata huyu nani Kagoma, wana Simba wanamtegemea na familia zake zinakutegemea. Angalia alafu anazozita hao wachezaji wawili ndio wanacheza rafu sana, au sio bana? Ili lazima uwape kadi basi nyekundu ikatae, lakini ili walinde wale wengine.
Pengine ulitamani dabi ya Kariakoo ya Mei 3 achezeshe tena yule refa.
Au yule refa hawezi kuchezesha kwangu mimi, yule hawezi kuchezesha kwa sababu ya mapungufu vyote kawini, lakini watu wanacheza ubaya, au sio bana? Mtu unatoka kule unamrukia, au sio bana? Ile sio ngumi, ule mchezo, au sio bana? Baadaye mnakutana mnaongea, je, kama umemuumiza mwenzio, baadaye familia zake na watu wengine mtaongea vipi? Si ndio vitu naitengeneza, au sio bana? Mtu kama kakosea, au sio bana, mwambie hivi bana, hivi hivi, na akirudia muonyeshe njano, na maana njano unampa hatarishi ya kufanyaje, Kupunguza na kuonea wenzio kama wako kwenye mchezo. Kwa hiyo tusubiri tarehe 3 itakavyokuwa, au sio bana? Ni mpira, mpira ni dakika 90, utaingia uwanjani, tumejipanga, lolote limeweza kutokea, lakini hata kocha, naongea kocha na mwenyewe wa Yanga kuna mapungufu ameyafanya, au sio bana? Kwa sababu ule ni mpira, au sio bana? Na ule mpira una mambo, au sio bana? Asingewatoa wale nani, uliona Chama alitoka. Chama kachoka sasa dakika kama ya 78. Chama alinyosha mkono, naomba hesabu, akamwambia wewe huwezi kutoka, au sio bana? Sasa kumtoa Domaru, unamtoa Rokeru, unamtoa Bakome, unategemea dabi itaendelea vipi? Au sio bana? Kwa hiyo tumshukuru Mungu, yote tunayapokea. Mwenyezi Mungu arehema. Tarehe 3 ambayo ni Jumapili tutaangia alivyo. Sasa basi nasema, au sio bana, wanayanga tuwe na ushikamano, ili limetokea, lakini tarehe 3 ushindi uko pale pale, naona watajirekebisha kwa makosa.
Maana pengine kuelekea
Young Africans walikuwa mnajigamba sana kwamba tumefunga mara sita Simba Sport Club
zako bana. Wewe usiingilie kazi za watu bana, toka bana. Hii kazi kama kazi nyingine. Bana, kuelekea mechi ya tarehe 3, umetoka kupoteza, mnaelekea Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Unaona Yanga akienda kuchukua alama 5?
Kwa waliofuatilia mchezo, kama uliangalia position uliona, usio bana, imekuwa 51-49, na maana ule mchezo Yanga aliongoza kimchezo, au sio bana? Na kuongoza kimchezo sio kusema huwezi kufungwa, au sio bana? Tumecheza na Tabora, ametufunga goli ngapi? Goli 3, au sio bana? Lakini Yanga inaongoza position 75, au sio bana? Sasa hivi tumejipanga, kocha ataangalia makosa yako wapi, mashabiki tuangalia iko vipi, kwa sababu wanao watakaorudisha furaha zetu ni wachezaji wa Yanga, au sio bana? Watakao tunyima furaha ni hao hao wachezaji, sisi ni ziada, au sio bana? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walema wa engineer au benchi la ufundi na sisi wanachama tuliangalia, tutaungana, lolote dakika 90 itatokea, tutalipokea hivyo hivyo, lakini naamini haiwezi kurudia hawa makolo kupiga mara mbili, au sio bana? Hiyo haiwezekana.
Ikitokea amepigwa mara mbili.
Ni kawaida ya mpira, hiyo si imetokea, au sio bana? Mpira ni dakika 90, hiyo imetokea, au sio bana? Alafu nimshukuru huyu dogo nani huyu dogo Emile, alafu na huyu dogo Hamza, wasikate tamaa, au sio bana? Mara washakata tiketi, wanaambia tutakata tiketi, tunaenda Zanzibar, tunaenda huko Usamoyo nini, tutaenda, lakini tulivyoona matokeo hatuwezi kwenda. Lakini huo si mpira, au sio bana? Mtoto hata akikosea unamgumbatia. Niwaambie mpirani tutaenda na ushindi upo, hamna shida, tuko pamoja.
Bana, Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja wa jeshi. Mlango mmoja wa kuingilia ni mlango huo huo ambao utatokea. Wanasema wana Simba hakuna pa kupita, hakuna dirisha la kupenya raundi.
Nashukuru Mungu kama ushirikina au mambo benchi ya ufundi au tunayoyasema wanaoongea hivyo, Simba wamefanya hivyo. Ujue leo kulikuwa na mechi jana ya KMC, lakini wale JKT wamewakataza, uwanja ni wenu, hamna kucheza. Sisi tuna jambo letu. Sasa ni jambo gani niambie? Niambie, si mlango wa kutokea. Wenyewe si wanaamini Yanga ndio uwaga wanafunga kwa nani? Wamewakataza ile mechi haichezewi pale, wapeleke KMC, hamna pale kuchezea. Au Simba kama wanajiamini ni nini?
Hiyo ina maana gani?
Niambie, wamesema tuna jambo letu, uwanja unalindwa.
Mwenye uwanja ni Simba ama mwenye uwanja JKT?
No?
JKT si ndio mmiliki wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Sasa mimi ndio nashangaa, JKT ndio mmiliki wa ule uwanja, au sio bana? Lakini sijui haya mambo yanakuwaje. Yaani mwenye uwanja unakataliwa usicheze mechi pale, unahamishwa, au sio bana? Una jambo letu. Na maana Simba na mwenye uwanja wake nani mwenye nguvu? Ona tunashindwa kuelewa jamani mambo haya, au sio bana? Mwenye uwanja ana mechi, mwenye uwanja anahamishwa, au sio bana? Simba wanasema wana jambo lao, au sio bana? Sasa mwenye nguvu ni nani? Niambie, mwenye uwanja ni Simba au mwenye uwanja ambaye anamiliki uwanja ndo mali yake?
Pengine
Kuna mambo ya ajabu nchi hii. Ni Simba na Yanga vipi? Yaani mwenye uwanja unakubali kuhamishwa eti tarehe 3 na jambo lako hapo, mechi ichezwe pale kama mambo yao wafanye, lakini wamehamishwa leo pale hamna mechi, imehamishiwa KMC. Hii ni aibu sana rafiki yangu. Hawa jamaa mbona wanyonge?
Mbona kama unaogopa Simba hivi?
Mimi Simba siwezi kuiogopa, tuko pamoja. Tena nikwambie, yule hawezi kufanya mambo mawili. Ndio maana wamepata furaha mara ya kwanza. Wewe kwanza kwa mwandishi, tunapoongea, tunaongea kimpira, tunaongea kiushabiki.